Umeingia kipindi cha pili, lakini ulikuwa nje kama nahodha, ulikuwa unajaribu kuiangalia timu yako, nini ambacho kinakwenda kufanya. Kipindi cha kwanza baada ya kupata goli dakika zile za mwisho, nafikiri kuna kitu mwalimu alikwenda kuambia kwenye benchi.
Ndio mwalimu ametuelekeza kwamba tushapata goli, kwa hiyo haina haja ya kuharakisha sana, maana mchezo ulikuwa na kasi sana, nadhani dakika 90 zilikuwa za moto, lakini mwalimu alivyotuambia kwamba tupose mpira tuweze kucheza mpira ndio kitu ambacho kimetusaidia. Hamna, sababu mpira unachezwa uwanjani. Sisi tulikuwa chemistry ilikuwa ile ile, lakini wenzao wameingiza matarajio mapya mengi, lakini kwamba mpira timu ilikuwa nzuri sana na mpira umeonyesha mpira hali ya juu kama vile timu ambayo ishazoeana zamani, lakini sisi na ubora wetu tulipata goli moja tunaweza kulidhibiti hilo mpaka kipindi cha mwisho. Sisi tunaenda kujipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa finali. Maana mchezo huo nadhani ni lazima mtu afungwe na lazima kombe lichukuliwe. Kwa hiyo tunaanza kujipanga kwa ajili ya Azam. Mechi ishaisha, tufikirie tena, tunafikiria sasa, tunafikiria Azam sasa.
Nikushukuru sana Bakari Mwamnyeto, nahodha wa klabu ya Yanga Afrika. Hongera kwa ushindi na nikutakie jioni njema.
Asante, asante.
Pole sana kwa mchezo, Mohamed Hussein.
Asante sana.
Inaonekana bado timu haijaweza kufuata philosophy ya mwalimu. Mmecheza mpira lakini mmeshindwa kutengeneza nafasi ambazo zingeweza kuwapelekea kupata goli. Tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo. Nafikiri tumefuata mbinu zote za mwalimu jinsi ambavyo alitueleza. Kiukweli kama ulivyoona tulikamata game, lakini kikubwa hatujapata tu matokeo. Na niseme tu kama mwalimu nafikiri ameona game. Kutakuwa na video pia, kwa hiyo wataweza kuona vizuri zaidi. Baada ya hapo wataangalia makosa yetu ambayo tumeyafanya na kuhakikisha kwamba katika game ambazo zinakuja mbele yetu tunatengeneza nafasi na tunaweza kuzitumia.
Wewe ulikuwa kiongozi uwanjani na umecheza dakika zote. Nini ambacho ulikuwa unajaribu kuwahimiza wachezaji wenzako pale ambapo mlikuwa unaona kabisa kuna nafasi lakini zinashindwa kupatikana?
Ukiangalia mwanzo wa game kabisa, game sisi kama sisi Simba tumecheza vizuri sana. Lakini kikubwa tu ambacho tumeshindwa kukifanya leo ni kushindwa kutumia nafasi. Ndio kitu ambacho wenzetu wameweza kukifanya. Wamepata nafasi moja, wameitumia. Nafikiri ndio maana game imeisha kwa goli moja. Lakini uzuri kwamba bado ndo mwanzo wa msimu. Nafikiri mwalimu ni mpya, ataona mapungufu yako yapi na aweze kurekebisha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu huu.
Sana ni kushukuru sana Mohamed Hussein, na tumaini wana Simba bado hawako na furaha. Kuhakikishia tunakwenda kuanza kwa msimu. Nini unataka kuambia baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Kikubwa kwanza niseme nawashukuru wote wamekuja kwa wingi, kiukweli wamekuja kutusupport, lakini tumeshindwa kupata matokeo leo. Lakini niseme tu kwa niaba ya wachezaji, ndio mwanzo wa msimu, tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu huu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na kuweza kuwin trophies.
Nikushukuru sana Mohamed Hussein, nikuache uende ukapumzike, nikutakie jioni njema na siku ya 8-8 ukaimalizie vizuri.
Asante sana. Asante sana.